Jamani, maendeleo hayaji haraka haraka, yanaenda taratibu. Kwa kimombo wanasema development is a gradual process. Is a gradual process, yani ni taratibu taratibu. Kama unavyoona hapa niko Australia hapa Sydney, mashariki ya mbali hapa katika jimbo la New South Wales. Barabara hii unayoiona ni sana barabara unazoziona wilayani kule Ngara, wilaya ya Kibondo kule Kakonko. Barabara ya vumbi tu, mashimo kama kawaida. Si kwamba nchi nzima ilishaenea barabara za lami. Hapa niko natembeza gari eneo ambalo na barabara ni ya vumbi hiyo hapo. Ngoja niende polepole ili ulione. Maendeleo ni taratibu. Tutafika tu. Tutafika. Hapa niko natembea kwenye barabara ya vumbi. Mashimo kama kawaida, makorongo hapa. Gari inapata tabu sana. Barabara ni zile zile. Japokuwa si kwa kivile maeneo mengi yana barabara za lami. Lakini leo hapa nimebahatika kupita barabara ya vumbi. Mashimo kama kawaida. Unaliona barabara lenyewe hilo, mashimo kama kawaida. Unasikia gari linavyorukaruka kikiki kikiki kikiki. Unasikia hiyo hapo. Haya maeneo yanaitwa East Kurrajong. East Kurrajong. Eneo linaitwa East Kurrajong. Barabara hiyo hapo. Sijui ukafikiri nchi nzima ni barabara za lami, hapana. Barabara si za lami kwamba barabara ni lami nchi nzima. Wazungu hawezi kukwambia ukweli. Mimi ngoja nikwambie ukweli bwana. Baadhi ya maeneo ni choka mbaya. Choka mbaya. Nadhani umeona we mwenyewe. Usije kudanganya kwamba nchi za wazungu hizi bana, kila kona mambo ni gudi gudi tu, yani mia mia. Hapana bana, kuna baadhi ya maeneo yamechoka. Umeona? Unaeleza sasa ulichokiona bwana, sio kuna unadanganywa kila kitu. Unafikiri labda huku hakuna omba omba, omba omba wako kibao, watu hawana pa kulala, hawana pa kula, hawana uhakika watakulaje. TZ baadhi ya mazingira wakuta hata ukipigika unaenda kwa jirani unamshtua bwana, bwana nisaidie 1 2 3 na kusaidia, lakini huku kila mtu atabika kivyake vyake, ndugu yangu. Unapaona hapa barabara ya vumbi hiyo. Hapo mbele ndo lami inaanzia hapo. Lami hiyo hapo. Inaanzia hapa, barabara ya lami hii hapo. Shukrani sana kwa kutazama hiyo video fupi ya kuonyesha uhalisia wa mambo yanavyokwenda kimaisha hapa Australia, ndugu yangu.